Nashukuru. Napenda kumshukuru kwanza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa nguvu na ujasiri wa kufanya haya. Zaidi ya yeye tusingekuwepo hapa. Tunapokuwa na amani kwenye nchi yetu, tunakuwa tunaendelea kuwa na amani na kuweza kuwasaidia hawa. Lakini pia ningependa kumshukuru mkurugenzi wa Tanzania National Park TANAPA Mheshimiwa Juma Kuji ambaye ametusapoti kwa njia moja ama nyingine kwa hatua kubwa sana. Nadhani kwa hili ambalo mnaliona kwa asilimia 80 ametuchangia yeye. Kwa hiyo ningependa nimfikishie salamu hizo pale alipo, kuona kwamba na yeye anamuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye majukumu yake na kuweza kufanikisha shughuli hii. Kingine ni washukuru Mama Nishike Mkono ambao waliweza kuratibu hili jambo, na mimi kama mdau waniletea maombi nikasema sawa, nashukuru kwa sababu tunamsapoti mama. Bila kumsapoti mama huwezi kuwa na challenge yote.
Labda ni kitu gani kikubwa ambacho wewe kilichokuvutia kuweza kusapoti kama jambo hili? Kwa sababu jambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini tunataka kujua kiini chanzo cha wewe kuweza.
Chanzo cha kuweza kuwasapoti watoto yatima na mama wajane hawa na makundi maalum, kwa sababu na mimi nimetokea mazingira hayo. Kihistoria yangu na mimi nimetoka mazingira hayo, kwa sababu hata mimi nilikuwa na mazingira magumu sana ya kina mama na watoto yatima. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wao wa wahanga ambao nikasema hapana, kwa hichi ambacho nimekipata mimi kidogo, basi niwape ndugu zangu ili tufurahie kwa pamoja. Yeah.
Kwa upande wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wewe mkurugenzi wa Makunduchi Villa, tumeona labda unalipi ya kumhakikishia Rais Samia kuhusu kuwatunza watu wa chini?
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ningeendelea kumpa moyo na kwamba asikate tamaa, kwa sababu anapoendelea kutushika mkono hata sisi ambao tunamsaidia kuwasaidia hawa, na yeye anapata ujasiri wa kuendelea kufanya na mengine mengi. Ingawa anaweza akavutwa sana na challenge zipo nyingi, lakini yeye asikate tamaa, kwa maana ndio maana tunasema mitano tena. Hiyo nadhani ukimpata mtu yoyote ukimuuliza Mama Samia atakwambia mitano tena. Ni nyimbo, kwa sababu tunajua mazuri yake ambayo anayafanya.
Makunduchi Villa ni nini la mwisho kabisa?
Makunduchi Villa ni hoteli ambayo ni hoteli ya kisasa, ipo Kigamboni. Ina huduma nzuri na mazingira ya chakula, swimming pool, na inajulikana. Ukiandika Makunduchi Villa inajieleza ni nini. Asante.
Kusema kweli, kwanza nimesimama mbele yenu, naitwa Amina Ali Yakubu, ni mwenyekiti wa Mama Nishike Mkono, na tumewiwa kuandaa Mama Nishike Mkono kwa sababu kuna makundi maalumu ambayo tumeyaona kwa namna moja ama nyingine tufanye nayo kazi kwa kuyapitia, kwa kuhakikisha kwamba tunasaidiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya, na sisi tumeona tuwe ni sehemu ya kusaidia, kwa sababu hawa wenzetu asilimia kubwa wanakuwa wameachwa mbali sana, na baadhi ya watu ambao sio wa kweli wanapenda kuwatumia badala ya kuwasaidia. Nia na madhumuni ya Mama Nishike Mkono ni kuwasaidia na kuwaomba wadau mbalimbali ili watushike mkono kuwasaidia makundi haya maalum.
Labda katika taratibu yenu, katika kwa kila taasisi huwa inakuwa na malengo. Katika malengo yenu labda kwa sasa mmeweza kufikia asilimia ngapi tokea hii kampeni mmeweza kuianza?
Sasa hivi tunaweza tuseme kwanza, tunaweza kusema tumefikia asilimia 5 kwa sababu ndo tumeanza na tuna kasi kubwa sana, kwa sababu sisi tumesajiliwa sio muda mrefu, muda mfupi sana, lakini katika kusajiliwa kwetu tayari tumeshaanza kuonesha ni nia yetu na madhumuni yetu. Tuliwaita makundi maalum, tukakaa nao, tukawasikiliza, tukaumia. Katika kuumia tumeona bora tufanye hili ili tupate wadau mbalimbali waweze kutusaidia na kusupport katika kuyafikia makundi maalum. Kuna vitu vingi, kuna kazi nyingi, kuna mambo mengi, wao wenyewe wanajituma, lakini bado huwa wapati ushirikiano wa karibu. Na sisi tunaona bora tuwe ni sehemu ya wao ili na sisi tuweze kuwasogezea ushirikiano wa karibu na kwenda kusaidiana nao. Hususan kabisa ni kusaidia kazi za Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama kipenzi chetu, tunampenda sana. Kazi anazozifanya mwanamke yule kusema kweli hazina mfano, hazina mfano kabisa. Mimi kila siku huwa nasema jamani, mama anatosha na chenchi inabaki na tumuongeze mitano tena.
Neno lako kwa mkurugenzi wa Makunduchi Villa la mwisho.
Kwanza kabisa niseme namshukuru sana Makunduchi Villa kwa sababu tulivyokuwa na wazo hili, mtu wa kwanza kumkimbilia ni yeye, na yeye alisema atashirikiana na sisi na ametusapoti asilimia 90. Na tunamshukuru vile vile mkurugenzi wa TANAPA, naye ametusaidia, ametusapoti.
Jambo lilikuwa linasuasua.
Asante ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Grayson Mwikola, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya CCM wilaya ya Kigamboni. Hasa jukumu letu ni letu sisi wazazi. Hasa jukumu hili ni letu sisi wazazi. Moja, wito wangu kama mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Kigamboni, awaye yeyote ambaye anaona anaguswa, ana uwezo wa kusaidia moja ya makundi haya ambayo yako zaidi ya manne matano. Tuna watu wenye albinism, tuna watu walemavu wa ngozi, tuna watu wajane, tuna watoto yatima, lakini na makundi mbalimbali ambayo yana uhitaji. Mimi niwaombe mguswe, sio tu tuwatafute, mguswe kuwa pale ambako Mungu anakuwezesha, jua anakuwezesha kwa sababu kuna watu wengine anataka na wewe ukawawezeshe. Tuwasaidie, maana jamii hii ni jamii yetu, sisi ndio wazazi na sisi tunatakiwa tukahudumie hawa ambao hawana uwezo, hawajiwezi. Mungu anatuwezesha sisi.